Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli leo amefika makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Punde tu baada ya kukabidhiwa fomu hizo, Rais Magufuli aliwashukuru wanachama na wafuasi wa CCM waliojitokeza kwa lengo la kushuhudia zoezi hilo ambalo linakwenda kwa mujibu wa katiba ya chama chake, na kusema sasa anaanza zoezi la kukusanya udhamini.
Nitajitahidi kuwaomba wenye viti wenzangu wa mikoa katika mikoa yote, kwa sababu wamekuwa wakinipigia wakiomba kunidhamini. Kwa hiyo nitawapelekea hizo fomu wenye viti wa mikoa yote watakaohitaji, ili pia na wao wakanisaidia kunitafutia wadhamini katika mikoa wanayoiongoza, na baadaye Mungu akitusaidia niweze kurudisha hizi fomu kwa wakati unaotakiwa.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali aliyemkabidhi Rais Magufuli fomu hizo amesema kuwa
Tunayo furaha kwamba tumempokea mwenyekiti kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2020.
Chama cha Mapinduzi CCM kilifungua milango yake ya Watanzania kwa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2020, lakini hadi sasa kwa upande wa Tanzania bara hajajitokeza kada mwingine wa chama hicho kuchukua fomu mbali na Rais Magufuli.